Amewaumba wanadamu. Nataka kukuonyesha mahali ambapo umbea ulipoanzia. Huo mstari nitaupata. Ni pale ambapo Mungu alikuwa akishuka akizungumza na Adam na Eva katika bustani. Walipokosea, wakati ameshuka anamuuliza Adam, Mungu anamuuliza Adam kwamba uko wapi? Akasema kukaa na kimya. Akawa amekula tunda. Kuulizwa habari ya tunda, akasema ni huyu mwanamke uliyenipa ndio aliyesababisha mimi kula tunda. Nyoka naye mwanamke akamsingizia nyoka. Hapo ndipo chanzo cha umbea kwenye dunia ukaingia. Uongo na mafarakano na mambo mengi ya uzushi yakaanza. Ndipo ulipotokea mlango wa fitina, faraka, uzushi, masingizio na mambo mengi katika dunia. Kwa hiyo ukitaka kujua umbea na uzushi ulitokea wapi na masingizio, ni pale tu ambapo Adamu alisema ni huyu mwanamke ndio aliyesababisha, na mwanamke naye akasema ni huyu nyoka. Kwa hiyo wakaanza kurushiana mpira na wakaanza kupasiana mpira mpaka kesho. Hapo ndipo mlango wa umbea na masengenyo ulipotokea. Lakini nataka niseme nini? Unapokuwa umeitwa na Mungu na umetumwa na Mungu, lazima ujiepushe na mambo kama hayo. Ujiepushe na hadithi za kizee. Ujiepushe na mambo mengi. Tutaona hapo. Nataka niende kwa haraka. Lakini nataka nizungumze jambo lingine. Dunia ya leo watu wanaogopa kuitwa. Watu wanaogopa kwenda. Watu wanaogopa kuacha mazingira walioyazoea. Watu wanakataa kuacha mambo ya ulimwengu. Ukimwambia nenda kamtumikie Mungu, anasema siwezi, siwezi. Kwa nini huwezi? Kwa sababu anaipenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Ndani yake hana ujasiri. Lakini mtu aliyetumwa kama Meshaki, Shadrach na Abednego walikuwa wamejidhatiti. Wakina Daudi wakawaangamiza wakina Goliati, wakapiga majeshi ambao wako kinyume na Mungu. Hao ni watu majasiri, na Biblia imewaandika katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 kwamba walivumilia majaribu yote, walivumilia masingizio yote. Hawakuweza kuacha kuhubiri Injili kwa sababu kuna masengenyo. Hawakuweza kuondoka kwenye mji kwa sababu watu wamesema nini. Waliendelea kusimama kiume, wakihubiri habari za kweli, wakihubiri habari za ufalme wa Mungu. Na Mungu ameahidi baraka, lazima wazione. Wewe ambaye umeitwa na Mungu usiogope. Acha kuwa na wasiwasi, acha kutetema. Mapepo kule kuzimu ndio yanatetemeka, lakini wewe uliyeitwa lazima uwe jasiri, lazima uwe hodari, lazima ukubali kwenda. Ukitaka kuziona baraka za Bwana lazima ukubali kwenda. Haleluya! Ukubali kuacha baba, uache mama, uache jamaa kama Ibrahimu. Maana Ibrahimu alijua jambo moja, ya kwamba Mungu amesema atanibariki. Kwa hiyo acha niende nikazione baraka za Mungu. Kumbe usipoenda huwezi kuziona baraka za Mungu, lakini ukienda utaziona baraka za Mungu. Maandiko yanasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Utumishi wa leo ni wa kubembelezana. Utumishi wa leo ni wa kuombana. Lakini ngoja nikwambie jambo. Utumishi wa zamani kwenye kitabu cha Agano la Kale ulikuwa sio wa kubembelezana. Nikimwona Elia wako na Elisha. Elia anamwambia Elisha, kaa hapa, mimi nataka nikamtumikie Mungu. Elisha anasema kama isivyo na roho yangu sitakuacha. Leo nani anaweza kukubali kutembea na mtumishi wa Bwana? Nani anaweza kukubali kwenda na mtumishi wa Bwana? Nani yuko tayari kwenda na baba askofu? Nani yuko tayari kwenda na mwinjilisti? Nani yuko tayari kwenda kumtumikia Bwana? Wana wa Israeli wakasema, tutakwenda na watoto wetu, kondoo zetu na ng'ombe zetu. Mungu anataka Mungu anataka utayari Bwana. Mungu anataka uwe jasiri. Mungu anataka usiogope masanamu, usiogope keki, usiogope mafuta. Ndio sasa wametokea manabii wengi katika hii dunia, wameona wenyewe waende wakatumike. Lakini wewe uliyeitwa na Mungu, Mungu anasema na wewe usiku na mchana, nenda. Hutaki, unataka kuwa kama Yona. Leo ni siku ya kubadilika, leo ni siku ya kugeuka. Usisubiri mpaka ule mtango unyaushwe, usisubiri. Yona alitumwa kwenda Ninawi, yeye akaacha, akaenda kukaa, akastarehe. Bwana akamletea mtango, akatengeneza ukawa kama haya manini haya yanayokuwaga yanatutengenezea juice passion.